Timiza, yeah, timiza baba, timiza.
My name is Mtalii Foreal and welcome to my channel. Channel yangu inaitwa Mtalii Foreal na yeah, hii this amazing afternoon kuna show moja amazing sana tumewaandalia. Yeah, and I have an amazing guest right beside me.
Drama.
Najua mnamcheki. Hapa hakuna drum rolls. Hapa ni makofi lakini anyways, drum rolls editor. Acha ma drum rolls hapo au sio? But yeah, so welcome to this amazing show na nataka niwaintroduce guest wangu. She's an amazing lady, she's a friend na ni classmate, so mimi na mdem tunakuwa tumezoeana vibaya. Sasa leo nikisema kwa hii show and hata sijawaambia jina ya show.
Ah,
So this is my podcast and it's called The Mtalii Podcast, unaona? So hadi guest wangu hajui jina ya podcast, but anyways, this is The Mtalii Podcast na hapa tutakuwa tunaongelea tu vitu moto moto, unaona?
imagine.
Like interesting things, current issues zenye zinaendelea na yeah, issues zenye zina affect society, issues zenye zitawatouch yani, si ndio? So sit back, relax and enjoy. Hope mmeweka bundle ya kutosha mazee. This is about to be hot. Yeah, it's about to be hot. Sawa. Haya, intro imetosha I think.
Eh, ni refu.
Now ni refu. Hebu sema.
Eh, intro yako manze, watu wataskip tu what to the right.
Mimi najua nyi watu hamko hivyo. Huyu analeta tabia zake kwa hii show, lakini najua my fans, watu wa Mtalii mnakuanga wa true.
Ah.
So without further ado nitawaintroducia. So please tell them your name na who you are, anything yenye una feel unataka kuwaambia about you.
Okay. So saying hi guys, my name is Diana Nkatha. I'm a believer, I'm a daughter, I'm a sibling to two amazing sisters. What else?
Sauti.
Guy, mtu sema nini ingine? I'm a film student.
You are a what?
I'm a film student. I'm a filmmaker in the making. Yeah. Sidhani kuna kitu ingine nimeacha.
Hopefully mmesikia. Anaitwa Diana. Mimi namuitanga tu D, na hopefully mmesikia sauti yake. Unajua sauti, unajifanya sasa unaongea pole pole na vile unaongeanga na nguvu.
Sijiwani. Unaniona, imagine, but yeah, nitajaribu kuongea venye mtanisikia. Definitely mtanisikia poa.
Sawa. So guys, leo we are going to talk about issue ya masculinity na femininity. Like generally lately kumekuwa kwa watu wanafuatilianga social media, kumekuanga na hii fight ya, excuse me, power struggle between madem na wanaume. Unaona siku hizi kuna hii like ni kama ka fight fulani yenye watu ni kama wako na beef. Unaona maboy wana feel madem siku hizi wamekuwa wanawaita tunawaita, acha sijui mbona naji exclude, tunawaita modern women. Modern women wamekuwa kwa wanaume wana feel modern women si submissive, ama kumekuja hii notion ya kuna vitu hawezi fanya like the traditional women, our mothers, unajua, na wanawake wa kitambo wenye of course we do love. Na so nime invite Diana because I think yeye anaweza kutupea side ya the women ama the inaitwa feminine side, the feminine side.
Yeah, feminine side.
Atatupatia nini yake, side yake, ndio isikuwe ni kama tumewa lock out, yani kila mtu apate kujiongea. Unajua mimi nitaongea side ya wanaume, so wanaume masculinity tuko hapa kwa represent. Ningewaonyesha muscles lakini
Hakuna.
ningetoa shati hapo nionyeshe ma muscles huko ndani, lakini
Lakini hakuna.
You know what you are? EP, aka enemy of progress.
so yeah, and basically tutaanza na tutaulizana questions ili nitamuuliza questions na yeye pia atakuwa ananiuliza questions, na generally tuta have to a discussion, unaona, si kitu scripted.
Ama kitu inataka sijui formula Z, ni a discussion, sawa? So feel free kuongea, air your beliefs na your thoughts to discuss. At the end of the day, to educatiane. Mi nipate kulearn something from you guys yenye mi sielewangi, juu mi kusema kweli madem siwaelewi lately, this the modern women, and she's a part of that. And pia yeye ameniambia kuna vitu amesema, ameniambia pia yeye kuna vitu haelewi kabisa kuhusu wanaume, so nitampea chance pia yeye atunini atuulize maswali. So with that, utaanza na swali, unajua unasemanga ladies first.
Ah,
So do you have anything you want to ask me, ama mimi ndo nianze kukuuliza kitu?
yangu ni bonus segment yangu, nataka kumaliza finishing it hot venye nitakumaliza kabisa.
Hot. Nice.
Finishing hot na vile unaongea hivi ukiwa mpole, sauti hadi haitoki, utaweza kunimaliza kweli?
Ah, aya, mtalii kwani unijui?
Nakujua.
Let's start, tuanze tutaona.
Aya, sawa, but anyways, hatuko hapa kumalizana but kueducatiana, so
Yeah, that was on a light note.
yeah. And yeah, without further ado, let me pick a question yenye nitakuuliza. Moment of silence. Let me see which question. Eh? Ah, by the way, hata sijui mbona nimeanza. Acha hata nisianze na swali. Acha nikuulize hivi. Since ukuje kwa hii show, toka vile nimekuchukua mpaka umefika hapa, how has the experience been?
Tangu nichukue nifike hapa.
Vile nimekuleta like hapa unajua tuko in my residence ama in my kwenye nakaa, acha niseme hivyo. So tumekuja na wewe. So far unaweza sema nimekutreat aje?
Aha, umenitreat poa, siwezi complain so far.
Okay, nilikuwa na expect kitu mbaya. Juu alisema atani roast. So nilikuwa nampea wewe chance, but thank you. Thank you, thank you anyways. Na wiki yako generally, juu tuko weekend, wiki yako imekuwaje?
Imekuwa sawa, but I just have a lot of thoughts sababu we have a lot to do sisi shule, so yeah, basically too, but generally imekuwa sawa, ni eti niko na anxiety kidogo juu ya vitu zenye lazima zinatungoja kufanya shule.
Yeah. Oh, vitu za shule, by the way, sijui kama nimewambia she is my classmate. Yeah, so tuko na kazi mingi za shule na tuko hapa tunajinice. Yeah, so thank you for that. Lazima ningekuuliza kwanza siku yako imekuwaje. So on to the first question yenye naweza taka kujua kutoka kwako. Diana, are you in your life, ama kwa hii life yenye unaishi, are you comfortable being a housewife?
No, I'm not comfortable being a housewife. I ain't. Kabisa, kabisa, hapana, I ain't. I'm not comfortable being a housewife, and I have nothing against those who don't to be stay-at-home mothers or wives. But kwangu mi siwezi taka kuwa housewife juu. In this economy, ile time Mungu atanibariki niolewe, for me I look at marriage as a partnership. Like wewe uende uhustle, ulete kitu fulani, mimi niende ni hustle, nilete kitu fulani. Something else that I really value ni financial independence. Nikikuwa a stay at home mom or a stay at home wife, nikihitaji kitu itamaanisha money makes the world go round. Money is a necessity. Itamaanisha I'll have to go to my significant other ama my partner nimwambie nahitaji pesa ya ABCD. So I'll be sort of locked kidogo. So yeah, I need my independence. Yeah.
We. Kwanza nimemuuliza, umesikia swali jamaa, nimeuliza, "Are you comfortable being a housewife?" Ujue nilikuwa tu nataka aniambie yes ama no, alafu sasa nimuulize why. Lakini umeona hiyo hasira amekuja nayo, hadi hajangoja nimwambie why. Lakini thank you for being honest. I appreciate your honesty. Juu hivyo ndio inafaa. Na umesema kuhusu ati ungependa, ungetaka sijui ukuwa unaomba do your significant other. Kwani what's wrong with yeye anaenda na work, anatafuta, and then wewe like si anakuprovidea kila kitu? So hivyo ndo like Iko yeye anakuprovide wewe hiyo kitu, hiyo pesa unasema ungetaka ufanyie vitu zingine nini, si yeye anakuprovidea? Like we kazi yako tu ni kukaa poa, kulea family. Unajua we ndo na make home, yani home ikae poa, home ikuwe warm.
Already you are stable.
Yeah, juu your husband akikuja apate nyumba iko safi, unajua anapata everything. Why do you think ni lazima wewe ukuwe na doo yako? Juu mimi si feel kayo ni reason juu anaweza kuwa anakuprovidea, unless there's another reason juu kama anakuprovidea.
Eh? Continue.
What you're not getting me is venye nimesema yes, I need that financial independence, but sasa what I'm saying is, what I'm really stemming is from is yani staying at home, yani kungoja tu hivyo venye unasema eti nikae I be a homemaker. I can still hustle and still be a homemaker. And then something else, it's yani what's it really boils down to the kind of person that one is. Sasa kama for me, and I believe for most girls nowadays, is yani work brings some sort of, what would I say, is it, what's the word to use, gratification or some sort of, yeah, work brings some sort of gratification.
Work brings
Nikienda huko nje ni hustle, nifanye kitu nione maybe nimeenda, like since we are filmmakers in the making, nimeenda nikaambiwa go produce a certain project.
Yeah.
Nimeproduce project fulani, imecome to life na imekuwa poa, na maybe it attach different lives, maybe it's something about the marginalized community. You see, I've done something that's affecting me and other people. So yeah, ingekuwa tu stay at home mom or wife, I wouldn't have done that. So it's about financial independence and gratification for me as a person. Yes.
Oh my God! Wow! Okay. Umeisikia. Umesikia. So wanaume, these are the kind of women we are dealing with, eh? In this age. So brace yourselves. Sasa, and before tuendelee sasa, mmesikia kwanza hiyo swali ya kwanza. Nataka, let me ask you, do you have data in your phone?
Niko na data.
Yeah, so nataka u Google the definition of masculinity na femininity, yeah, tuambie ndio ili pia mwenye ana watch, kuna mtu ana watch lakini hiyo masculinity ajui ni nini, anaweza dhani ni muscles, na femininity anaweza dhani sijui ni nini.
And femininity. Surely.
So let's consider everyone, si ndio?
Mr.
Haya,
Masculinity. Eh.
hadi ulikuwa umegoogle masculinity meaning. Hey,
Really?
ni kubaya.
Masculinity.
Sa anataka kutuambia the definition of masculinity.
Masculinity, qualities or attributes regarded as character as we.
Usi
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
which tribe are you from? Before tuendelee, which tribe?
Kenya as
Okay, we are Kenyans. A good answer. Hadi director of photography amekwambia kudos.
qualities or attributes regarded as characteristics of men. Yeah. Hiyo ni masculinity.
Acha nisome mwenyewe. Naona cover kwanza, mnaona jamaa cover za madem tukiwa daro juzi.
I surely.
Utawaambia vile nilikwambia juzi tukiwa shule. Nilimtolea comment kuhusu hii cover yake ya simu. Nilikwambia aje?
Mi hata sikumbuki, so unaona haikunitouch sasa. Ilitokea hapa ikaendea hapa.
Hey, y'all, come look at this.
So mi nilikuwa namwambia hii cover inakaa kama jeneza.
Wait a minute. Who are you?
Guy, for real, nimekumbuka guy, mtalii.
Akasema mi namuonea. Lakini sasa unajua, like it was just an honest opinion, but inakaa fiti anyways guys, si ndio? Lazima nikutease mara moja mbili. Lakini sasa unaona mwanaume hawezi fanya hii. That's the difference. Unaona, hebu shikilia yako afu nishikilie yangu. So unaona the difference between a man and a woman. Already, hebu muonyeshe, onyesha kamera. Hiyo ni yake.
Ah, surely.
Na yangu unaona tu simple, haina mambo mob. Sasa hii ni masculinity. Alafu this too much decoration ni femininity. So yeah, we love it. But on the definition of masculinity ni qualities or attributes regarded as characteristic of men.
Si mimi pekee niko na shida kumbe.
Kwanza wana nasema hadi nasema pole pole, sina mbio. Juu najua kinaweza nuka hapa sasa hivi.
Sasa uende kwa femininity basi.
So hebu tugugulie femininity. So nini, in layman's language ni kama Masculinity yani ni characters za mwanaume, yani possession of characters za mwanaume, unaona? Kuna vile mwanaume anaexpectiwa behave yani. Hebu tuambie za madem. Ama femininity inamaanisha nini?
Femininity, qualities or attributes regarded as characteristic of women. Yeah.
So, unaona already hadi Google, before tuendelee, hadi Google inajua kwamba there is a way a man is supposed to behave ama to handle themselves, na there is a way a woman is expected to handle themselves, ama there is a way yani mwanamke anapaswa awe. Wewe unakubaliana na kwamba there is a way mwanaume anapaswa akue na there is a way mwanamke anapaswa akue?
Nakubaliana, but something that most men are not ready to accept or are not receptive about is everything is bound to change. Hatusemi ati we do away with traditions or anything, but kuna traditions they need to be like, tusema, they need to be changed, some done away with. We are a changing world, so we move progressively. Still, there are some that yes, they are nice, tuzishikilie kama the men, and zingine kama the women wazishikilie.
What tradition the men do different?
Yeah.
Okay, once again. Unaona swali yangu, I'll go back to my question. Nimekuuliza nini? Ni ukweli kwamba there is a way mwanaume anapaswa akue na there is a way mwanamke anafaa kuwe? Unaona, hivyo ndio swali nimemuuliza.
Si ndio na si nimejibu.
Umeona ameniambia yes na already akakimbilia kusema kukuwa defensive. Unaelewa?
Sure, it's not about being different.
That's a sign that there's a problem because no, okay, my question was simple. Like, do you agree that there is a way a man is supposed to be and there is a way? Ushanijibu anyway, sitaki tu nijibu tena, lakini nataka for the benefit of the viewers, like waone kenye mimi nasema. Sikuchomea, sisi tumesema hapa ni points, points.
Unanichomea.
Mimi na argue na points. So end of the day,
See, sasa unajua for you by asking me that question, nikisema tu yes, it means like yes, sawa, everything that is said about men, let it be like that.
mbona
Everything that is said about women, that's the stamp. But that is not what we are trying to, that is not the narrative we are trying to push.
You are defending your answer, yeah.
We are trying to have what, how would I call it? Constructive criticism, to we educate each other, tutoke hapa tukijua, by the way, this is what I need to change, and yeah, this is what Mtalii needs to change.
yes.
So I'm not being defensive in any sort of way.
So okay, mi kenye nasema basically si kwamba hufai kuexplain, unafaa kuexplain of course, but unaona the fact that nimekuuliza and then you felt like already ni kama nasema kuna vitu wewe umeassume nasema. Nimekuuliza, do you agree that there is a way a man is supposed to be and there is a way a woman is expected to be pia? Yani, do you agree with that kwamba hivyo ndo kuna hadi vile Google imedefine kwamba there is hiyo? Ndio nataka tu kujua kwamba ni yes ama no. I don't, mimi sijasema kuna kitu mbaya kuhusu madem ama kuna kitu nimesema?
Hapana, sawa basi, sawa.
Sawa, umeget point yangu.
Nimeget.
Sikuwa lakini napenda vile umeongea. Si mmesikia she's umemsikia? So but at least wanawake mmeona you have a strong representative here, ako ready kuwatetea even before muattackiwe, but attacks zina coming soon, ndo zinakuja.
Really defending the
Sawa. Do you have a question ama nikupiga swali ya pili?
Si mi nikwambia, my question will be the bonus segment, the last one. Yeah, that's what I have one burning question.
You have one burning question.
One burning question, yes. One.
Okay. Sawa sawa. Let me go to the next question. Haya. In our day-to-day relationships, who do you think, ama according to your knowledge, who cheats more, the guys or the ladies?
be honest.
Right now, as from the experiences of my friends, the sit downs I've had, I would say both genders. None, I wouldn't say like at this scale, it's basically sort of competition who will outweigh the other, who will outmatch the other. Huyu akifanya hivi, the other gender is doing that. So for me, both. None ati ho the male, ati the male cheats more, the female cheats more. They're trying to win this thing.
Okay, kwa hivyo wewe in your wewe kwa perspective yako una believe hakuna mwenye ana cheat more, like sahii mwenye amekuwa popular. Let me throw the question to the nini DOP, hata kama najua hafai Kuongea, but let me ask him. Atashout tu kutoka huko. Who do you think cheats more kwa hii in our day to day? Do you think wanaume ndo wana cheat sana ama wanawake?
Probably it depends with the it depends with the both the inclusion. Like it's always in other relationships maybe you find the man cheating.
Kwa hivyo ni side zote. Okay, the reason why I'm asking that ni because kumekuwa na hii story ya kwamba kitambo ilikuwa inasemekana wanaume wana cheat sana.
Mhm. Mhm.
Like ilikuwa hivyo, alafu lately game ikaswitchiwa, ikachenjiwa. Siku hizi inasemekana madem wana cheat sana. Acha ni mention mswadara wetu Yvonne Misando ashainiambia nini?
Uh-huh.
Unajua Misando anajua manzi yangu fulani. So akanishow ati ex, acha tuseme tu ex.
Exo of
Unajua sikuwa nataka kuambia juu I thought it wasn't their business, lakini DOP ameona tu tuwaambie. So my ex akawa ananishowaje.
Uh-huh.
So Misando akawa ananiambia juu anamjua, akaniambia eti unajua mademu cheat sana, as in ni vile tu nyinyi huwa mnashikwa, but sisi huwa hatushikwi.
Uh-huh.
So alikuwa anatry kusuggest kwamba like unajua alikuwa anaona tuko tight na manzi yangu, so
Mhm.
What can you say about that?
alikuwa ana feel like wewe unamtrust aje, alikuwa anaonekana anamtrust sana na mimi sishughuliki na hiyo kama ana cheat ama anything.
Uh-huh. Mhm.
So akaniambia ni kwa vile ati wao wana cheat, nyinyi mna cheat madem, but huwa hampatikani, like hamshikwi, but sisi wanaume ati hatujui kucheat, huwa tunashikwa. Kwa hivyo nyinyi hucheat sana. So that's where I got the idea. Do you think it's true?
I would really say it really depends on the certain the girl. Cheating, why do people cheat? Cheating, what values do you hold dear to yourself? If wewe ukifanyiwa tu, if chali yako ama dem yako akikukasirisha, end game ni uende upite na mtu mwingine, definitely you'll cheat. Na venye anasema madem, guys are not very good with lies. Madem wanaweza danganya na wajua kukeep the lie vizuri. But sasa inaweza kuwa mimi kama tuseme me as Diana, maybe cheating for me isn't as easy as for someone else. Naweza cheat, but sasa have you heard of cases where a chile has cheated ama a guy has cheated and then anababaika hadi anaenda anaambia kama ni mimi nimecheat on my guy, naenda namwambia, wa, by the way, jana sijui I did this and this and this, because the guilt is eating her up. So it really boils down to the person. Siwezi sema generally ati yo madem siku hizi nini nini, yeah.
Good answer. And what I can say is, okay, let me add a question. Have you ever cheated
It's about to go down.
on like hatutaki utuambie ati details. We're not even interested in like details or some.
Okay. Unaniweka on the spot.
So hebu nishikilie hii mic kwanza, hold the mic yourself.
This is a very charming thing.
Honorable.
Keep telling.
How was it?
So my question, hebu niwekee mic pia mimi nisikie raha. Najua nimeshinda nikikuwekea. So like my question is, still lazima ikuwe ati recent or maybe inaweza kuwa ukiwa young, ukiwa maybe relationship hata ya primary ama high school, let's say high school.
Mhm.
Maybe ilitokea tu like uka cheat. So unasema tu yes or no, ndio tujue kama ushai cheat hivyo tu.
More.
Like so that's my question. Have you ever cheated like in your life, hata kama ni once tu on a guy? Si lazima utaje ni nani. Kama una watch all the exes wa Diana, ukisikia yes, calculate. Aya, let me hold the mic for the honorable answer.
Why are you putting me on the spot? Yes, I've ever cheated. I won't lie. I have once. Yes, I have.
Aya, mmesikia? So officially Diana is a cheater.
Really?
Aya, anyways, jokes, lakini I would like to know what was the reason, like why, what like led to you cheating.
Yeah. I'd say what led to me cheating. So this, I cheated on my first boyfriend. Yeah, just to put it out there. So that first boyfriend of mine, he had an issue with communication. And for me, I believe one of the main pillars for a relationship to work is good communication.
Alafu kidogo kwanza, sauti yako iko chini sana.
So,
I doubt kama wanakusikia.
so guy,
So sauti kidogo. So nakunywa soda. Hii soda unajua yangu inaisha kama hujakunywa yako. Like why?
Sawa, sawa.
Drink the soda, more energy.
Okay, I'm saying
Communication.
I cheated because The communication was work. For me, good communication is one of the pillars, one of the main pillars for a relationship to work. So, and I tried telling the guy, manze, see, work on this and this and this. And anafanya siku mbili, siku ya tatu anarudi tu back to his old. Una imagine it's like dating yourself. You're dating someone lakini anakukumbuka 3 days later. As in, what is that? Yeah, that is why I cheated. But that is wrong. I'm not advocating. Ukisikia mtu amekuchosha tu muache, eti usitafute excuse no cheat. But that is the reason why I cheated, yeah.
Director of photography, I wish I don't, and I wish yani ungekuwa ulimzoom, lakini hata usimzoom. Hebu kwanza peleka kamera direction yake kwanza wamuone. Let them see her. This is her, Diana. But yeah, at least unajua mistakes is part of life na ningetaka kujua sasa what was so special about the other person mwenye ulicheat na yeye, like yenye ilikufanya ukafeel this is the right person you.
Kwani no one doesn't make mistakes.
Unajua pia huyo mtu mwingine unaweza muendea, lakini yeye atakuwa pia atakuwa kwa honeymoon, mtakuwa na honeymoon phase, yani ile moment yenye mapenzi ni mob, si ndio? Alafu pia maybe yeye hapo atakuactia na maybe pia yeye ni the same thing. So unajua sometimes it's better to stick na ule mwenye mnaweza. Cheating inakuanga ni just a way, like mimi na feeling hivyo, lakini maybe mnge work things out na huyo jamaa mwingine. Anyway, swali yangu tu ni what was so special about the other guy?
I wouldn't. What I would say is the other guy was my friend for a long time. Now we used to talk over a long time. So yeah. I know I guy this narrative where I'm going to be attacked for this, like it is what it is.
Yeah.
And the other guy was like a really close friend of mine. So yeah, unaona the shoulder to lean on.
Communication ilikuwa sawa.
Hey! Hapo sasa tunaweka ile ati ile zile za Nigeria zasema nasema nini?
Chai. Chai.
I don't
Tunazijua. Hey, why?
Si wache nimalize point yangu.
Hey! Hey!
By meaning the shoulder to lean on, I mean like alikuwa wale he was a really good listener. You know, there are people, there's a difference between there are people who listen but don't hear. Yeah, like sasa my first boyfriend was listening but not hearing. This other person was listening and hearing. So yeah, and then one time nikimwambia hivyo, and then he told me zile stingo za, oh, we've been friends for a while, but is it possible if we could move this friendship to something else? So yeah, what happened is, how I even cheated is, I entered a relationship when I was not I was in a
While in a relationship.
Let me pose a question, then you'll put it clear.
relationship.
Yeah.
Like the guy that you cheated with before you cheated, had you like alikuwa amejaribu kukatia before you now made your mind clear of getting engaged to him on that day? Alikuwa amejaribu kukatia before? Ndipo
Yeah. So to make the question more clear, DOP anauliza kama huyo mwenye ulicheat na yeye alikuwa ashakukatia before ucheat na yeye ama ili happen to.
Imagine alikuwa tu venye tu nimesema, he was a really good friend for a long time.
nilikuwa na mshow
Then now when I started telling him the problems I'm having in this relationship, first relationship of mine, I think he ran with it. He saw that as an opportunity. When I started telling him the problems, now that is when he started dropping two hints, two hints kidogo. Now when things got super rocky, I akaona, this is my chance, let me shine. And he shined all the way.
He shone ama hey, can you keep quiet?
He shone.
Hapo sasa, hapo tunaweka ile can you keep quiet?
Will you keep quiet?
So
Let me ask something as well.
before uulize, nataka kujua, so this escapade, let me, hata sijui kama word inamaanisha nini, but like was grass greener on the other side, ama in other words, how did it end? Sasa hiyo
the cheat.
mwenye ulicheat na yeye, did it work out well ama ili end up kukuwa mbaya? Ndio nitoe comment yangu.
Na miujiza nami mwanao nipate ushuhuda, timiza, leta mwangaza